Audio Jungle.
Naam, karibu sana mwanamichezo katika akaunti yako hii ya YouTube kupata taarifa mbalimbali zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe, share, like pamoja na kucomment. Naam, tukiangazia katika taarifa ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na vita vinavyoendelea huko Irani, Israeli pamoja na Marekani. Taarifa kamili ambazo tumeweza kukusogezea siku ya leo zimeweza kuthibitisha kwamba Irani na Israel zafanya biashara ya mgomo huku vita vikikumba eneo hilo. Haya ndiyo mambo mapya kutokea huko. Taarifa zimeweza kuthibitisha kwamba Irani na washirika wake waliendelea kushambulia washirika wa Marekani katika Ghuba ya Alhamisi asubuhi, huku vita vikiingia siku ya sita na kupanuka na kuasili meli, huku moja ikizama katika maji ya kimataifa karibu na Sri Lanka. Zaidi ya watu 80 wameuawa baada ya meli ya kivita ya Iran kuzama katika bahari ya Hindi, maafisa wa Sri Lanka walisema baada ya manowari ya Marekani kufyatua torpedo. Hata hivyo, jeshi la Israel lilizindua wimbi la mashambulizi ya kuruka juu kote Teherani likilenga miundombinu ya kijeshi inayomilikiwa na utawala wa Irani. Lakini hata hivyo, jeshi la ulinzi la Israeli IDF lilisema Jumatano usiku mashambulizi ya hivi karibuni yalikuwa wimbi la 11 la mashambulizi ya Israeli dhidi ya Teherani tangu Februari 28. Zaidi ya watu 1100 wameuawa nchini Irani tangu vita kuanza, kulingana na shirika la habari la wanaharakati wa haki za binadamu lenye makao yake huko Marekani. Lakini hata hivyo, kule Israeli, Irani ilirusha mawimbi matatu ya makombora kuelekea Israeli usiku kucha. Kulingana na jeshi la Israel, shambulio la hivi karibuni kabla tu ya saa 10 asubuhi lilisababisha ving'ola huku Yerusalem na katikati mwa Israeli. Lakini tukirejea kule Lebanoni ambapo mashambulizi ya usiku kucha ya Israel yalishambulia vituo kadhaa vya amri katika mji mkuu wa Lebanoni Beirut vinavyomilikiwa na kundi la wanamgambo la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran, kulingana na jeshi la ulinzi la Israeli. Lakini kutokea kule Saudi Arabia, taarifa zinasema ufalme huo ulizuia na kuharibu mawimbi manne ya makombora yanayokaribia maeneo ya kati na kaskazini. Wizara ya ulinzi ilisema haikubainisha silaha hizo zilirushwa kutoka wapi. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran kilizindua shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye kituo cha data cha Amazon. Shirika la habari la Farisi linaloshirikiana na serikali ya Iran liliripoti kuwa shambulio hilo lilifanywa ili kubaini jinsi vituo hivyo vinavyounga mkono shughuli za kijeshi na kijasusi za wapinzani wa Teherani. Farisi aliweza kuthibitisha hivyo. Lakini hata hivyo, mafuta yanavuja kutoka kwa meli ya mafuta iliyotia nanga ufukweni baada ya mlipuko uliokuwa karibu. Wafanyakazi waliripoti kuona mlipuko mkubwa upande wa kushoto wa meli kabla ya meli ndogo kuondoka eneo hilo. Shirika la kufuatilia wanajeshi wa Uingereza liliweza kuthibitisha hivyo. Lakini idadi ya vifo nchini Iran yaongezeka hadi zaidi ya watu 1100 wameweza kupoteza maisha kutokana na kile ambacho kinaendelea huko. Huku kwa mujibu wa shirika la habari la haki za binadamu HRANA lenye makao yake Marekani, raia wasiopungua 1114 wameuawa nchini Irani tangu vita hivyo vianze Jumamosi. Idadi hiyo inajumuisha watoto 183, wengi wao wakiwa chini ya umri wa miaka 10, kulingana na takwimu za hivi karibuni zilizotolewa na HRANA ambalo ni shirika la habari la haki za binadamu siku ya Alhamisi. Shirika hilo bado linafanya kazi kuthibitisha vifo zaidi ya 900 vilivyoripotiwa. Baadhi ya migomo ya hivi karibuni katika siku iliyopita imeripotiwa kugonga maeneo ya kiraia yanayolindwa na sheria za kimataifa za kibinadamu. HRANA iliongeza ikiwemo shule ya upili na maeneo kadhaa ya matibabu na kliniki.
Idadi ya vifo kutokana na mzozo huu wa hivi karibuni sasa inakaribia jumla ya vifo vya vita vya siku 12 vya majira ya joto yaliyopita kati ya Israeli, Irani na Marekani, ambapo HRANA inakadiria viliwaua watu 1190 nchini Iran. Watu kadhaa wakiwemo wanajeshi 6 wa Marekani pia wameuawa kwingineko Mashariki ya Kati kutokana na mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Teherani kulingana na mamlaka za mitaa. Mwanahabari, nikushukuru sana. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kutokea hapa sina la ziada, lakini nikwambie tu kwamba tutaendelea kukupa kile ambacho kinaendelea kutokea kule Iran, Israel pamoja na Marekani, vita vinavyoendelea huko. Utapata taarifa zote kutokea hapa. Nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, share, like na kucomment. Kutokea hapa sina la ziada, nkwage na nikutakia siku njema. Bye bye.